حي على الفلاح.
Benki sio ya Kiislamu, lakini inaanzisha Islamic window ili kuwahudumia Waislamu kwa mfumo wa Kiislamu. Sheria inaruhusu hilo. Mtu asikudanganye, haiwezekani. Benki ya riba inaanzishaje huduma hizi? Mimi huwa nauliza swali moja tu. Hivi kama kuna Mkristo pale mtaani kwetu, sawa eh? Alafu akafungua bucha. Lakini ile bucha nyama anachukua machinjioni ambayo tuna hakika kwamba anayechinja ni ustadhi wetu, anakuja anauza kwenye bucha. Utanunua nyama kwenye bucha? Huwezi kununua. Eh? Kwa nini unanunua? Halali. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi, huyu wa benki ambayo si ya Kiislamu anatoa huduma kwa mujibu wa Kiislamu, ndiyo. Uislamu haujatukataza kufanya biashara na wasio Waislamu. Inna Allaha la yanhakum anil ladhina la yuqatilunakum fi dinikum an tubarruhum. Allah hakukatazeni wale wasiokupigeni vita kwenye dini yenu kuwatendea wema, kufanyana nao ihsani. Allah hakukatazeni. Mtume alikuwa anapewa zawadi hata kwa Mayahudi, mpaka wakamuona huyu mtume rahim sana. Mwanamke mmoja akaamua kumwekea sumu mtume kwenye mguu wa mbuzi. Mtume alipopokea ule mguu wa mbuzi akaung'ata. Alipoung'ata anautafuna, anataka kumeza, takalamati dhiraa, mguu wa mbuzi ukazungumza ukasema, ya Rasulallahi la taakulu minni fa innani masmuma. Mtume wa Mwenyezi Mungu usinile kwa sababu mimi nimetiwa sumu. Mtume akatema, lakini kidogo iliyoingia ilimdhuru mtume na ikawa ni moja sababu ya kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Walitumia urahimu wa mtume kupokea zawadi mpaka kwa Mayahudi. Uislamu unapokea jizia, kodi kutoka kwa hata wasio Waislamu. Dola ikitawala ya Kiislamu, wasio Waislamu nao wanatakiwa walipe nini? Walipe kodi. Na ile kodi inawahudumia wao pia. Hata makanisa yao. Kama kuna dola ya Kiislamu, kanisa lao linavuja, unaweza ukaenda kwa amiri ukamwambia, amiri, kanisa letu linavuja, tulikuwa tunaomba mtupe pesa kwenye Baitul Mali ili tukarekebishe kanisa letu. Mnatakiwa mtoe kwa sababu wanatoa kodi. Hiyo kodi lazima irudi wanufaishe wao. Ha? Kama unaelewa Uislamu, unaweza ukaona hii dini kwa kweli kumbe si hatuijui. Angalie mfano mmoja, wakati wa Umar ibn Khattab ilifika akawatuma watu kukusanya nini? Kodi kwa Wakristo wa eneo fulani. Walipofika wakawaambia, hatuna pesa, tuna nguruwe hizi hapa na pombe hii hapa, labda mbebe hizo. Walikuwa wamekusudia kukataa kutoa kodi. Wale maswahaba waliotumwa na Amiri Mu'minin Umar wakashangaa, sasa tunafanya nini hapa? Wakarudi kwa Amiri Mu'minin wakamwambia, ya Amir al-Mu'minin, innahum mana'una jizya wa qalu anna lahumul khanazir wal khamr. Wametuzuia kutoa jizya, wanasema wana nguruwe na pombe, je tubebe hizo? Umar akasema, hawa makhaini wakubwa hawa. Nendeni mkasubiri wauze nguruwe na pombe yao, chukueni jizya leteni. Chukueni jizya leteni. Kuonyesha mfumo wa Kiislamu wa uchumi ulivyokaa. Unaweza kuchukua fedha kutoka kwa yoyote mradi njia ni halali. Kinachoangaliwa muamala wako na huyo mtu. Basi waraa dhalika, hiyo sio juu yako. Hii pesa kaipataje? Amezini, ni mwanamke huyu, amezini akapewa pesa, anakuja dukani kununua sukari, hutakiwi umuulize umepataje hii pesa, muuzie sukari aende. Zinaa itabaki yeye na Mungu wake. Sawa? Huu ndio mfumo wetu sisi wa uadilifu wa Kiislamu.